Taratibu zote zitafanyika. Tukiondoka tutaacha wataalamu watafanya tathmini ya uhakika ilivyo. Kama mtabaki mtaambiwa mnabaki, kama mtaondoka mtaambiwa mnaondoka. Lakini usianze kukataa kabla hata hujajua maamuzi ya serikali ni yapi. Kwa hiyo hilo nawaomba mkae nalo. Lakini lolote ambalo litakuwa limeamuliwa baada ya tathmini kufanyika kwa kina, tunaomba ushirikiano wenu. Tunaomba ushirikiano wenu kama Watanzania, tunaomba ushirikiano wenu kama wananchi wa Uvinje. Kwa sababu hakuna mahali ambapo serikali inaamua kutumia mabavu bila sababu za msingi. Na wala serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haiko hivyo. Na ndio maana mama kila siku mnamsikia anasema, hata kwa walipa kodi anasema, pamoja na kwamba anajua huyo anadaiwa, lakini anasema zungumza naye, pengine alipe kidogo kidogo. Nyinyi hapa hata tukiuliza hapa si mnaibia tu hata serikali, mnalipa hata kodi ya ardhi. Uvinje oye. Kwa hiyo mheshimiwa pia anazungumza hayo, na sisi kama wasaidizi wake tunazingatia ushauri na maelekezo yake. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tumewapa fursa ya kuzungumza, tumewasikiliza. Waheshimiwa wameelekeza, wamezungumza na wao, wenye kushauri wameshauri, lakini jambo la msingi ni kwamba maamuzi ya serikali yatafanyika pale ambapo tutakuwa tumemaliza tathmini ya eneo husika. Kwa hiyo kama mnabaki mtabaki, kama mnaondoka mtaondoka. Sasa hilo halina ubishi katika lolote lile. Kwa hiyo mimi ninachowataka tu ndugu zangu, kwa sababu shughuli yote ilikwisha fanyika na sasa tunaendelea kuzungumza na nyinyi, mjiandae kwa lolote litakalokuja, mlipokee, kwa sababu ndio maamuzi ya serikali yatakavyokuwa kwa ajili ya faida yako na taifa lako na kizazi chako. Hakuna anayetaka kumuumiza mtu hapa.
Lazima tufahamu kwamba sheria ya Tanzania, umiliki wa ardhi sio wa kwangu mimi, sio wa kwangu wewe. Ukihitajika wakati wowote, tunachokiangalia ni ile heshima ya mwanadamu, kwamba huyu mwanadamu unapomhamisha unampeleka wapi, unamthamini. Ndio maana kuna compensation ya kuhakikisha unapompeleka asiwe.
Bwana Mtume hakuzaliwa Madina, alizaliwa Maka, na mababu na wazazi wake wote Maka ndo kwao. Amehama kuhamia Madina akiwa mtu mzima mwenye akili timamu, akaacha jamii na ndugu zake wote, akaenda kuhamia Madina. Na sisi Waislamu tuliofaidika na kuupata Uislamu hata hii leo tunao, ni kwa sababu ya kuhama huku kwa Bwana Mtume kutoka Maka kuhamia Madina, ndio ustawi ulipopatikana, na hata sisi huku tukaipata dini.
Wewe umekuja jana unaambia mimi nimeingia ndani ya hifadhi. Hilo kweli? Au unataka kunyang'anywa eneo langu? Mara sema kibu kwamba wewe tunataka tukunyang'anye. Lakini sio kwa sheria. Sheria ya hifadhi huwezi kwenda kulima katika hifadhi au kwenda kukata mti, hata ufito huwezi kukata pale. Sasa wewe itakuwaje uniachie mimi hapa nimelima, nimepanda miti na umri wa miaka 400 ile pale? Eh? Nimezaa watoto chungu nzima wametapakaa na kusoma wamesoma, niko hapa hapa. Walopasa wamepasa hapa hapa, niko hapa hapa.